Sana kutoka kwa Dudu Baya, maana mara ya mwisho kumsikia Dudu Baya kwenye mitandao ya kijamii ni kama miezi 8 au miezi 9 hivi. Baada ya hapo alikuwa kimya mpaka hivi sasa, lakini leo baada ya kupita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na habari ambayo inamhusu Dudu Baya. Hii habari nimekuta kwenye kurasa wa Jamii Forum, nikaona nikusogezee wewe mtu wangu wa nguvu. Jamii Forum imeandika hivi: suala la mashoga la mponza Dudu Baya, apandishwa kizimbani kwa makosa ya kimtandao na kutoa lugha za matusi dhidi ya Jamhuri na Kusaga. Haya, Jamii Forum wameendelea na kusema Dudu Baya kizimbani kwa kutoa lugha chafu. Mwanamuziki wa Bongo Flava Godfrey Tumaini maarufu kama Dudu Baya amefikishwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam akikabiliwa na shitaka la lugha chafu mtandaoni. Dudu Baya 41 ni miaka 41, mkazi wa Mbezi, amepandishwa kizimbani jana na kusomewa hati ya mashtaka na wakili wa serikali Hilda Kato mbele ya hakimu mkazi Esther Mwakalinga. Wakili Kato amedai kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Agosti 11 mwaka 2020 akiwa nchini Tanzania. Aliendelea kudai mshtakiwa Dudu Baya aliandika lugha ya matusi kwa Joseph Kusaga katika mtandao wa kijamii wa Instagram na kuisambaza, ambapo aliandika kuwa mbabe wa vita, msema kweli, mfungwa huru, wafanyakazi wake pale Wasafi ni Mustafa na Neli, na leseni ya Wasafi Media imesajiliwa na Zanzibar anapotokea mke wake. Waulize TCRA kama nasema uongo. Joseph anatumikishwa kuzalisha mashoga Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini pia waliendelea na kuandika kwamba mshtakiwa alikana kutenda kosa hilo. Kwa upande wa jamhuri, wakili amedai upelelezi umekamilika na kuiomba msamaha na kuiomba mahakama kupanga tarehe kwa ajili ya kusikilizwa. Dudu Baya yuko nje kwa dhamana hadi Januari 28 kesi hiyo itakapotajwa tena. Kwa hiyo ndo habari ya Dudu Baya. Kama utakuwa umemisi kusikia Dudu Baya kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo hii ni habari nyingine, na hii habari sio nzuri kwa upande wa Dudu Baya. Kama tunavyomfahamu, Dudu Baya alikuwa na programu yake yeye ambapo alikuwa anataja watu wanaohisi wakijihusisha na masuala ya kishoga. Sasa sijajua uthibitisho alikuwa anapata wapi, lakini ilikuwa ndo hivyo. Mimi niishie hapo. Mimi ni Kenny Ali na hii ni Friday News. Unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News. Asante sana.